Anza tu na majina, tuambie nini kinaendelea. Tulieni basi, nyamazeni.
Makamanda Peoples, kwa majina naitwa Amuri Mafimbo, kada wa Chadema, mgombea ujumbe Moshono Kaskazini.
Unaongea na mimi.
Sisi baadhi yetu kama unavyoona hapa, wote hapa tumekuja hapa kufata fomu zetu za kiapo za uwakala, sawa ambavyo tuliapa tangu tarehe 22, umeona wilayani pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Baada ya hapo wakakusanya fomu zote, kopi ziko mbili, wakazikusanya zote mbili kwamba wanataka kuzifanyia kazi, si kuweka muhuri nini, alafu ndo tukabidhiwe. Sawa. Leo hii tumetaarifiwa na viongozi wetu kwamba tuje hapa kufata hizo fomu. Tangu saa 8:30 watu wako hapa, saa 9, saa 10 mpaka leo hii tunashukuru Mungu, mwandishi wa habari umefika hapa saa hii saa ngapi? Saa 12 bado tuko hapa. Fomu hatujapewa, wanazo huko ndani wamekaa nazo. Wanafanyia nini fomu zetu? Watukabidhi, ni haki yetu sisi.
Kwani utaratibu huo ukoje?
Taratibu wanajua wao wenyewe. Kwanza nina hasira, nikianza kuhojiwa hapa maswali naweza hata
Sawa, brother, habari kwako.
Safi kabisa.
Tusaidie kidogo, shida nini?
Shida iliyoko hapa ni mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi. Tumeapa kuwa mawakala wa Chadema toka tarehe 22, nakumbuka siku ya Ijumaa. Wakatuambia kwamba Jumamosi kesho yake kwamba viapo vyetu vitakuwa viko tayari. Tumefuatwa hapa, tumeanza kupigwa na dana toka Ijumaa mpaka leo ni siku ya Jumanne. Kesho tunaenda kwenye uchaguzi. Sheria inasema kwamba unapofika kwenye kituo uwe na nakala yako moja ambayo umeapishwa, moja inabaki kwenye eneo ambalo wanasimamia uchaguzi, yani kwa maana kwa watendaji na sehemu nyingine ambazo zote zitakuwa zinafanyika uchaguzi, ile moja uwe nayo mkononi. Sasa mawakala tumeapa hapa, kesho tunaenda kwenye vituo, hatuna ile nakala ya kiapo. Kwenye sheria inasema usipokuwa na ile nakala uingii kwenye kituo. Sasa sisi tunashindwa kuwaelewa hao watu wanataka nini. Kwa hiyo wanataka sisi tufike kwenye kituo tuzuiliwe kuingia, then muda wa kupiga kura umeshafika, watu wataingia kupiga kura, mawakala wa Chadema hawapo. Sasa
Kwani mmesha hapa? Ngoja ngoja, namba zenu basi. Mlisha hapa.
toka siku ya
Jamani, nikiongea siongee mtu mwingine. Mmesha hapa.
tumeapa toka Ijumaa tarehe 22, leo ni tarehe 26 tunavyoongea, na maana ni siku 4.
Mmesha hapa kwanza. Kwa hiyo ambacho kinatakiwa mnatakiwa mpewe fomu sasa
Fomu hizo za nakala za kiapo ili tuweze kuingia nazo kwenye kituo.
za utambulisho. Okay.
Mpaka saa hii, toka saa watu wameanza kuja hapa asubuhi saa 3.
Waliwaambia mkazichukua hizi fomu wapi?
Tumeapa kwa mkurugenzi hapa, na hapa hapa ndo alituambia tuje tuzichukue nakala zetu. Mpaka toka saa 2 asubuhi watu wamekuja wamerudishwa, saa 7 wamerudishwa, tukaambiwa saa 9 mpaka saa
Mheshimiwa, tatizo kubwa nini? Nyamazeni basi.
Nyamaza, nyamaza.
Mheshimiwa, tatizo kubwa nini?
Tatizo kubwa, hawa ni mawakala na ni wenye viti wa serikali ya mitaa. Leo wameshakula kiapo kuanzia Ijumaa tarehe 22 na leo ni tarehe 26
Ambapo kesho ni uchaguzi.
ambapo kesho ni uchaguzi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna fomu ya wakala. Mimi na taarifa kwamba zimeshapigwa kura. Zimeshapigwa kura. Wanatafuta namna ya kuingiza kura feki kesho za yale majina feki, wapate idadi yale majina feki walioandikisha. Nimejaribu kuongea sana na viongozi wao. Sasa unajiuliza swali moja, mawakala wananyimwa nakala ya nini? Sasa hivi hapa ni saa 12 na dakika 20. 12 na dakika 20. Hakuna hata mtu mmoja chama chetu akijapewa hata. Na hapo kumbuka ni wenye viti 48. Kati ya wenye viti 154 wameengua wenye viti 106. Bado hawariziki. Wamebaki wenye viti 48. Maana yake ni kwamba tunahitaji mawakala katika mitaa 48. Mawakala wamekula kiapo toka tarehe 22.
Leo ni tarehe 26, ni saa 12:20. Kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi wako hapa. Hawapewi nakala, hawajui watafanya nini. Maana yake ni nini? Maana yake hawa wanatakiwa waambiwe mtakuta nakala zenu kesho kwenye vituo, na ukiwa una nakala ya kiapo huruhusiwi kuingia kwenye kituo cha kupigia kura na kuhesabia kura. Maana yake ni kwamba ukiwa na gap la masaa mawili wanaingiza kura feki 100 ama kura feki 200 ama wanaingiza box la kura ambalo limeshapigwa. Ukija kumuingiza wakala saa 3 ama saa 5, huyu wakala anakuwa ana kazi bure. Sasa tunataka fomu za wakala sasa hivi, kwa sababu sio ombi, ni lazima. Na ikiwa wanaua waanze kuniua, mimi sitoki hapa.
Umekuja hapa kumuona mkurugenzi uchaguzi ama?
Tunataka fomu za viapo za mawakala wetu katika mitaa 48 ambao wametubakizia wagombea. Wametubakizia wagombea. Kwa nini hawatupi toka asubuhi? Kwa nini hawatupi toka asubuhi?
Nimeambiwa kwamba wameapa kuanzia siku ya Ijumaa.
Wameapa tarehe 22 siku ya Ijumaa. 22, 23, 24, 25, 26. Leo ni siku ya 4 ya wala hatutaki kujua CCM wamepewa ama hawajapewa. Sisi ni haki yetu kuwa na fomu za viapo vya mawakala. Sasa hivi inakwenda saa 1. Kesho ni uchaguzi. Wanachotaka ni baadaye kusalamisha watu labda kwa kutumia polisi. Maana yake kutakuwa kesho nzima kutakuwa hakuna mawakala kwenye vituo vyote ambako wagombea wetu wamebakizwa.
Tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wagombea wenu wamekamatwa jana.
Amini kukamatwa sio mimi ni mwenyekiti wa kanda na taarifa za kanda nzima na taarifa za mkoa wa Tanga na taarifa za Manyara na taarifa za Arusha na taarifa za mkoa wa Kilimanjaro. Kuna ujinga kama huu na uasi kama huu unaendelea kila mahali. Kila mahali. Na hii chuki ni mbaya. Hii chuki italeta civil war. Hii chuki itafanya wananchi wapigane. Kwa sababu uchaguzi, nilisema tena, narudia kusema tena hapa, uchaguzi is a peace alternative. Unapowaonyesha watu kwamba sasa hivi uchaguzi hauna maana, maana yake unawaambia watu tafuteni njia nyingine ya kutafuta viongozi wenu. Wanaliandaa taifa kwenda mahali pabaya. CCM italeta fujo katika nchi hii. Au watumishi wa serikali wanaotumika vibaya wataleta vurugu katika nchi hii. Hao watu wote hao na hasira zao wanaenda wapi? Maana yake sisi wanataka tuamini kwamba nchi hii hakuna tena uchaguzi. Wamefanya hivyo 2019, wamefanya hivyo mwaka 2020 kwamba nchi hii hakuna uchaguzi. Sasa wanarudia mwaka 2024. Maana yake wanatuma message na mwakani hali itakuwa ni hii hii. Sasa wananchi wakiamini hivyo, na wale wanaotafuta mageuzi kwa njia halali na njia safi na njia salama kupitia vyama vya siasa, kwa sababu kutafuta mageuzi kupitia vyama vya siasa ni kutafuta mageuzi kupitia njia halali. Sasa ukiondoa njia halali za kutafuta mageuzi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unatangaza kwamba kuanzia sasa jiandaeni katika njia tofauti. Ndicho serikali inachouambia umma.
Sasa hatima ya hili kukosa mawakala kwenye vituo, dakika zimekwisha, kesho ni siku nyingine, siku ya kura.
Nimeongea na mwenyekiti wa chama taifa kabla sijafika hapa. Na mimi niko Arusha mjini. Nimemweleza hili tatizo la Arusha mjini. Na sio tu mwenyekiti, nimeongea na viongozi wengine wa CCM juu ya jambo hili, ya kwamba kuna upumbavu unaendelea Arusha mjini, na huyu mkurugenzi ni mjinga, huyu msimamizi wa uchaguzi hapa ni mjinga, ni chawa kabisa wa Makonda, na ndio ujinga huu anafanya. Anafanya maelekezo haya. Sasa kuna maelekezo amepewa. Sasa mimi nimeongea na mwenyekiti, nitasubiri vile vile, labda tutakuwa na kikao cha dharura tuangalie nini kitu gani cha kufanya, lakini hapa watu wetu hawatatoka. Njia pekee yake ya kutoka ni watupeleke lock up wote.
Na unaongoza mapambano haya.
Mimi hapa sitoki mpaka viongozi wangu wote wamepewa fomu. Namna pekee ya kutoka mimi hapa, watukamate wote watupeleke lock up. Tutalala lock up. Tutalala lock up. Tutalala lock up.
Kesho nini kitafanyika sasa kama uchaguzi utaanza bila mawakala wenu kupewa?
Amini, unafanyaje uchaguzi? Tunashirikije uchaguzi? Yaani kama hakuna mawakala tunashirikije huo uchaguzi? Yaani kama nisikilize kwa makini. Wameondoa wagombea 106 kati ya 154. Wagombea 106 kwa sababu za kiuni, na mwingine ameondolewa hivi karibuni hata nje ya utaratibu wa kikanuni za kiuni ambazo wametunga. Na kampeni amekushaanza, ameondolewa katikati ya kampeni zimekushaanza.
Huo uonevu unaleta hasira mbaya. Huo uonevu utatengeneza chuki mbaya. Huo uonevu utazaa visasi huko mitaani. Huo uonevu utazaa visasi kwa wenye viti wa serikali ya mitaa. Huo uonevu utazaa uhasama wa kisiasa. Huo uonevu utalipeleka taifa mahali pabaya. Natarajia usalama wa taifa waone upumbavu na ukemee. Na wamshauri rais, kama rais hataki kusikia, waache hizo kazi. Huo uonevu unakwenda kuliangamiza taifa. Hao watu hapa wako hapa kwa amani, wako hapa kwa chuki.
Ndio, kuanzia asubuhi tuko hapa.
Tunanyimwa fomu za nini? Tunanyimwa fomu za nini?
Umejaribu labda kumtafuta mkurugenzi msimamizi?
Hapokei simu yangu hata siku moja. Kwa hiyo wala sina sababu ya kumtafuta. Hapokei simu yangu. Lakini nachosema hapa, tutaondoka. Namna pekee ya kuondoka hapa ni sisi wote watukamata watupeleke lock up.
Asante sana.